Bwana, miongoni mwa washiriki ambao wamefanya vizuri sana kuna nafasi zao ni pamoja na mwanangu hapa anaitwa Amani almaarufu kama CHURCH BOY, kama vile ambavyo Matilda alikuwa amempachika jina hilo. Nazungumza naye vile ambavyo uhusika wake ameutendea haki. Mzee, inakuwaje?
Bwana safi ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, tamthilia ya Dunia kwa kweli ni tamthilia ya design gani hasa?
Kwangu mimi naweza nikasema ni tamthilia ambayo ni kubwa sana lakini pia ni nzuri sana.
Kama unatokea unamshauri au unamshawishi mtu aje angalie tamthilia ya Dunia, unahisi kuna kipi ambacho atakipata kwenye tamthilia ile?
Atapata vitu vingi sana kwa sababu tamthilia Dunia imebeba dunia kiujumla. Kuna vitu vingi ambavyo vinawagusa watu kupitia maisha ambayo ni maisha ambayo watu ambao wanaishi kabisa katika uathilia. Yeah.
Tabia ambayo umeicheza au karakta yako kwa ujumla ni maisha ambayo unayo hata nje ya tamthilia ama ni tabia ndani tu?
Ukiangalia kiujumla, yeah, naweza nikasema maisha ambayo ninayo pia kwa sababu ndivyo ambavyo nilivyo. Japo sio sana, kuna wakati mwingine lazima pia uvae uhusike ili kuifundisha jamii kitu ambacho kipo. Yeah.
Kwa maana kwamba wewe ni mtu wa kanisani sana.
Simaanishi kwamba mimi ni mtu wa kanisani sana. Ila kumwabudu Mungu ni kitu cha kawaida kwa kila binadamu. Ila inapotokea unapewa fursa kwa ajili ya kuelimisha jamii kupitia kitu fulani, basi inabidi ukifanye hivyo. Yeah.
Sasa tumzungumzie Matilda. Matilda kwako ni mwanamke wa design gani kwenye tamthilia vile ambavyo umecheza naye?
Okay, Matilda amecheza kama mtu ambaye ni mtu ambaye hana bahati ya kuwa na wanaume. Wa kuachika achika kila baada ya mwanamume akiwa naye baada ya muda fulani anaachika achika. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Unahisi kwamba wewe ni mwanaume sahihi sana kwa Matilda?
Naweza nikasema nilikuwa ni mwanamume sahihi.
Ni kweli kwamba ulikuwa unafikiria kumuoa au ni magumashi tu pale pale?
Tungefikia huko, sema sasa story haijatutaka tufikie huko, ndio maana tumeishia pale.
Wewe ndo basi hatutakuona tena.
Kwa maisha ya Matilda nitakuwa sipo tena, nitakuwa kwenye maisha ya watu wengine.
Watu wengine.
Yeah.
Sasa tuzungumzie vile ambavyo Matilda amekutreat mule, unakuja unampa neno upako lakini anakukataa, anakuonyesha mambo ya ovyo. Ulishawahi ku experience kwenye maisha ya kawaida mbali na yale ambayo umeigiza?
Hivyo vitu vipo vinatokea watu.
Wewe binafsi?
Kwa mimi binafsi hapana.
Haija kutokea.
Yeah.
Lakini wanawake kama Matilda ushakutana nao, ushakuona.
Yeah, ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha. Yeah. Na watu wanapitia pia maisha kama haya ambayo anapitia Matilda. Yeah.
Sini gani kwako ilikuwa ni ngumu sana kucheza kwenye tamthilia yote hii kwa ujumla?
Sini zote zilikuwa ni za kawaida kwa sababu hii ni sanaa, lakini tofauti na hapo labda tuzungumzie sini ambayo ile nilikuwa na anataka kunibaka Matilda. Ndio kidogo ilinipa changamoto, si unajua mazingira kama ambayo yameonekana kabisa unaviona vitu vya hapa alafu yeah.
Jicho lilikutoka ile.
Yeah, lazima ndio maana ukiangalia hapa tunaona kabisa kuna reaction fulani hivi imeonekana. Yeah.
Alikuita CHURCH BOY alipatia kuita hivyo?
Hakukosea kutokana na uhusika wangu. Yeah.
Ili jina lilimjia tu Matilda au lilitengenezwa?
Ni mhusika, ni mwandishi tu mwenyewe aliamua. Yeah, yeah, aliamua tu nikae kama CHURCH BOY pale.
Alisema kabisa CHURCH BOY. Sini gani ambayo kwako ni favorite one ukitazama unasema da, ile naipenda sana hiyo?
Kuna sini moja nilicheza akiwa Matilda amenishika shati hivi analalamikia. Ile ilikuwa tough sana ile. Ile ilikuwa tough sana.
Kwa mara ya kwanza nakutana na Matilda barabarani vile, Bwana Yesu asifiwe. Hivi uliwaza kwamba huyu atakuwa na fikra kwamba mimi nataka nimtongoze ama nataka nimhubirie neno la Mungu?
Yule kwa mawazo yake alikuwa anafikira kwamba huyu mwanamume anataka tu anitongoze kama ambavyo wale wanaume wengine wamemtongoza, afu mwisho wa siku wamebullshit. Yeah, kwa mawazo yake lakini. Lakini mimi wazo wangu ulikuwa sio baya kwake. Ilikuwa ni kumapproach, nimuoneshe pia na mimi kwamba niko tofauti na wanaume wengine. Lakini mwisho wa siku hajawa hivyo, akanipuuza. Ila bado sikukata tamaa, nikaendelea kumfuatilia.
Sawa, vile ambavyo unamwangalia Matilda na kujiangalia wewe, unahisi mnaendana?
Kivipi yani?
Yaani muonekano, unajua ile kuna mwanamke ambaye mimi nikimwona nasema huyu mimi anaendana na mimi hivi. Wewe ukimwangalia tu muonekano wake jinsi alivyo hivi Matilda hivi.
Tabia za watu ziko tofauti. Anaweza kuwa labda na tabia zingine na mimi na tabia zingine, lakini mwisho wa siku ukiamua kumapproach mtu, unaweza ukamapproach na ukambadilisha tabia, akaishi kama vile ambavyo unavyotaka muishi. Inawezekana kubadilisha kwa tabia.
Tunaamini kwamba ndege warukao, ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Kipi ambacho kitajili? Wewe utafuata tabia za Matilda au Matilda atafuata tabia zako?
Siku zote mwanamume huwaga ni kichwa cha familia. Kwa hiyo hata kama mwanamke atakuwa na changamoto za aina gani, lazima afuate sheria za mwanamume ndani ili watu muweze kwenda sawa. Iko hivyo.
Unahisi ungeweza kumuingiza Matilda kanisani wewe?
Yule angeingia bila shida yule. Yaani kwa Mungu hamna kinachoshindikana blaza. Kuna watu wamefanya dhambi nyingi sana na hata kutegemea kama anaweza kaenda kanisani. Na wao ndio wamekuwa wa kwanza, wamekuwa ni wachungaji ambao wanahubiri injili mtaani. Hicho kitu kipo kwenye maisha.
Nikutana na comment moja anasema huyu Church Boy huyu muuni tu anakuja saa 4 za usiku nyumbani kwa Matilda asubuhi sana. Ni kweli afati mapenzi anafuata kuhubiri neno kweli? Uje uliona hiyo?
Ya, hiyo niliiona, lakini huo ni moja kati ya upendo. Ya, yani kumfuata mwanamke wako usiku, aidha kumfundisha neno la Mungu na kuzungumza vitu vya msingi ni vitu vya kawaida sana huwa vinatokea. Ya.
Lakini mwanangu una muda kama uliniangusha hivi.
Sehemu gani?
Mtu mzuri kama yule anakuita ndani nini anataka mambo yake, alafu mwanangu unatoka huo ukanisa kanisa mwingi. Uone kama ulituangusha masela pale.
Hapana, unajua kuna vitu vingine sio vya kuviharakia sana. Issue za kufanya starehe zipo. Kuna wakati mwingine mtu lazima ufuate taratibu kwanza. Hivi vitu vipo blaza, watu wanafanya, wanachoka, wanaacha na wanakufa. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Sio vya kuviwekea mhemko sana, hapana, ni vitu vya kawaida.
Baada ya Matilda kukubaka kesho yake ulifunga line au ulimblock, unakumbuka?
Yeah.
Kwa nini ile mwambie?
Nilimdogo kwa sababu kwanza kitu ambacho alinifanyia ni kitu cha kunilazimisha. Alikuja kwa kulazimisha sana mapenzi. Mwisho wa siku mimi nilikuwa sipo radhi, kwa hiyo nikaona kama vile akae tu pembeni, sije kaniharibia status yangu.
Uliona busara sana kumwacha Matilda mbele ya rafiki yake.
Yeah, ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu pia tupate na ushahidi. Sio kumwacha akiwa peke yake. Tupate na ushahidi kabisa kwamba nakuacha mbele ya rafiki yako. Ajue kabisa kwamba mimi nimeamua kukuacha sasa. Yeah.
Biblia ipo kichwani hapo.
So sana.
Hata mstari mdogo mdogo mmoja mmoja wadombukizie watu waamini kwamba kweli Church Boy huyu ni mtu wa maana, angeweza kumfa Matilda kumpeleka kanisani.
Ya, mfano ukisoma katika Zaburi 106 mstari wa kwanza unasema haleluya, tumshukuru Bwana kwa ni mwema kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kwa mapigo hayo angeingia tu vizuri bila shida yote, asingenisumbua.
Yeah. Ila kile cha kumpeleka Matilda kanisani kile kuna kipengele kile.
Yule angekwenda bila shida yoyote, yani yule angepigwa maombi, yule tungefunga na kuomba kanisani angeingia. Yani bila shida yoyote yani. Kwa Mungu hamna kinachoshindikana hata siku moja, kila kitu kinawezekana blaza. Yeah.
Matilda analalamika amekuwa ni mtu ambaye wanaume wanamkula tu mara moja afu anaondoka. Hii ulishai kusikia hii?
Yeah.
Unahisi tatizo ni nini?
Shida inaweza kuwa labda hata ni tabia zake mwenyewe tu ndio labda zinampelekea kuwa hivyo, lakini unajua mtu akiwa na shida hawezi kujua kama ana shida. Mtu wa pembeni ndo anajua kwamba huyu ana shida. Iko hivyo.
Na wewe kama miongoni mwao umemkula hivi pale umemkula au amekukula?
Mimi nimemla, sasa inakuwaje yani ile? Mimi nimemla.
Sasa wewe si ndio umesema ndo amekubaka basi amekukula.
Ni sawa, alifanya hivyo lakini sio kunilazimisha. Maanake bado mimi nitabaki kuwa pale pale tu.
Ile kidini sio dhambi ile, wewe kama church boy sasa.
Tukizungumzia kidini sasa, maanake tayari ile ni dhambi, tumemkosea Mungu blaza.
Umemkosea au amemkosea? Maana amekubaka.
Tumemkosea wote sasa kwa sababu dhambi tumeifanya wote. Ni kama vile Adamu alivyoshawishiwa na Hawa kufanyaje?
Kula tunda.
Kula tunda. Maanake nani kafanya dhambi? Si wote wamefanya dhambi. Basi wote nimefanya dhambi.
Ina utamu si ulipata.
Utamu utaupata lakini dhambi itabaki pale pale. Kwa hivyo.
Church boy mimi nimejua baada ya pale ndo utanogewa tena kila siku wewe ukienda kwa Matilda utakuwa unaomba tu mwanzo mwisho.
Hamna kitu kama hicho. Ya, hamna kitu kama hicho. Hata kama kitu ni kitamu kiasi gani, lakini jua kwamba kitu kitamu kina uchungu wake vile vile. Iko hivyo yani.
Ba tumalize bwana, tusongee sana tumalize. Zungumza lolote watu ambao wanapenda vile ambavyo Church Boy ameshiriki kunako tamthilia ya Dunia, alafu waambie watu sasa waje kuitazama tamthilia ya Dunia.
Okay, kwanza mimi nashukuru sana kwa mapokezi ya kazi zetu ambazo tunaendelea kuzifanya. Naamini Church Boy hajaishia pale. Bado kuna mwendelezo mkubwa sana huko mbele, watu waendelee kufuatilia. Kama kuna watu wengine wanakuwa hawajui labda kazi zinapatikana wapi, waandike tu Asma Film, itakuja account pale, watakuwa wanaangalia series zetu vizuri zaidi. Kwa hiyo comment, ushauri na maoni pia ruksa. Hii ndio kazi nzuri.
Bwana mwanangu huyu anaitwa Church Boy au Amani, kama vile ambavyo ameshiriki kunako tamthilia ya Dunia inapatikana kunako YouTube channel ya Esma Comedian. Nenda kaitazame tamthilia ambayo kwa hakika kuna mengi ambayo unakwenda kujifunza. Mimi nimeshatazama na wewe nenda kaitazame. Tuambie vile ambavyo Church Boy ameshiriki kunako tamthilia hiyo. Kuna vyote ambavyo amekufurahisha? Kama kuna vitu ambavyo vimekukera, msamehe, yeye ni binadamu, lakini kama amekukosha tuambie kwenye comment hapo. Lakini kubwa zaidi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.